Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah albaqi ba'da fana'i khalqi. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi abdi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa hizbihi min ba'di wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sadaqa Allahu al-azim. Ni kitisho mambo yalivyo yamekuwa hutishia zaidi, lakini kwa anaitishika, waweza kuwa wewe kazi yako nkuosha maiti na usitishike na kifo. Waweza kazi yako nkuuza sanda na usitishike na kifo. Waweza kazi yako nkufukua kaburi na usiliche kaburi. Twamaanisha kucha au kuogopa, si maana kuwa huogopi kaburi kwamba huogopi kwamba hutokufa. Lakini huna maandalizi ya kuwa wewe wakubali kuwa utakufa. Sote twaogopa kufa, lakini ukweli, je, tunayo maandalizi ya kuwa sisi twafa? Nafikiri wiki mbili sasa mfululizo hatukosi kuswalia janaiza, ambao hisabu zimeshuka lakini kifo kimepanda. Hizi ndio hisabu za uhakika, wazione wewe mwenyewe, huna haja ya kutangaziwa. Nyuma tulikitangaziwa tu hisabu, lakini ulikuwa humuoni afae. Lakini yeo haswa sisi watu wa Masjidi Shibu hapa, kwa kuwa misikiti mingine iliyokuwa karibu na makaburi ya Kikoani imefungwa, maana ilikuwa ima ni hapa au Marembo au Masjidi Nur, ndo sana huswaliwa janeza. Tumepata bahati ya kupata mawaidha kama haya, maana Masjidi Nur bado Marembo hawajaruhusu, ruhusu waliokuwa hai tu waingie, mwenye korona haingii, alokufa haruhusiwi. Sasa imekuwa kila maiti huwetwa hapa, ikiwa si asubuhi ni alasiri kutaswaliwa maiti. Subhanallah, haya ni mawaidha makubwa. Ndio Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akawa yuwasema, kafaa bil mauti wa'idha, ikiwa kuna kitu cha tosha kuwa ni mawaidha hiyo yenyewe ni kifo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kwamba Qur'ani ni dhikri, alisema dhalika dhikra lidhakirin, si kwa yoyote, kwa wanaoedheka ni kweli ni mawaidha, so edheka hayamtoshi. Ningependa nigusie masala yanayofungamana na swala ya janaiza kwa mwanamke. Nidhamu ni kuwa mke akiolewa, mwanamke akiolewa, haki huondoka kwa wazazi ya kila jambo ikenda kwa mume. Mume ndiye lazima amlishe, mume ndiye lazima amvishe, mume ndiye lazima atoe yeye ruhusa. Hakuna mwingine mwenye haki ya mke. Mke ni aloolewa, sio kuna mwanamke na mke. Mke ni aloolewa. Mke yoyote aloolewa, hakuna mwenye haki naye katika amri ila mumewe. Mume ndo aweza kutoa ruhusa atoke au asitoke, ende au asende, afanye au asifanye, katika mambo ya kawaida, sio aswali asiswali, yeye hakuna amri ya mume hapa. Lakini napenda hapa nifahamike vizuri, lakini wakati ile roho tu ikitolewa, yule mwanamke atahitajia kuswaliwa na kuzikwa. Mume hana tena Pawa ile aliyokuwa nayo haiko, yarudi tena pawa kwa nani? Kwa wazazi. Takaifahamike vizuri hapo, maana saa ingine hutokea ugomvi, mume akasema mke wangu nitakazikwe kwetu, wazazi akasema mke binti yetu takazikwe kwetu, mume akasema mimi nitakazikwe ya dhuhuri, wazazi akasema takazikwe hivi sasa magharibi. Mwenye haki ya ule maiti ya kike ni wazazi. Baba ndo atanguliao, baba ndo mwenye amri. Wewe mume ulikuwa na amri alipokuwa ni mkeo uko hai. Wewe sasa kubwa, subiri mirathi upewe haki yako, fungu lako lile linalostahiki, basi ni nusu, ni robo, usubiri upewe. Lakini masala ya kuzika waweza kuomba, waweza kuomba, lakini huwezi kuamrisha. Ah, mke wangu mimi sitaki akaswaliwe shibu. He, taratibu. Huyu babake uko hai, babake ankufa, mtoto wake, manake akitoka baba ni babu, kiwa babu yuko babake ule baba, baba babake baba, wana haki ya kwanza hao. Wa in ala baba babake baba, kama watakuweko ni nadira. Kiwa babu hako na babake babu, kawaida huwa ameshatangulia kitambo. Ikiwa baba na babu hawako, ni mtoto. Katika kufa utangulizi wa mtoto, katika kuozesha mtoto haozeshi mtoto kwa utoto. Yani kwa mfano mimi tuseme mimi nimekufa, la si tuko kwenye mwanamke, si ndio? Mathalan binti yangu, nikikupigia wewe mfano utanena ustadhi, mbona huniulia watu? Lakini binti yangu naye hayaolewa. Tunataka binti mwenye mume. Binti ameolewa na yeye ana watoto wa kiume. Kwa mfano mamangu, Mwenyezi Mungu ampe uzima na umri mrefu katika taa. Akifariki, mwenye haki si babangu. Haki ya wapi ataswaliwa, wapi atazikwa, si babangu, ni babake mamangu. Babake mamangu hako ni sisi watoto. Wala baba hawezi kusema mi babenu, mimi mwenyewe nina wewe una idhini ya sisi, huna idhini ya mametu. Haya masala muhimu, hutokea utesi haswa haswa, wengine wapenda hili, wengine wapenda hili, wengine hawapendi hili, wengine wakubali hili, wengine hawakubali hili, lakini tunataka tuiwe ile haki iko kwa nani? Masulia ni nani? Nani mwenye amri? Nani aweza kutoa idhini? Maana asli katika kuswalia, haki ya kumswalia ule maiti ni jamaa yake, jamaa ya ule maiti. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukiwa umefiliwa huwa unakitesana na ule alokufia. Waweza kunambia mimi shekhe nswalie, shekhe mwenyewe pengine amekuya stress tele kitwani, huko nyumbani ameambiwa usirudi hapa na ndizi, hana ndururu mfukoni. Yeye huswalia maiti, lakini ufikiria nitarudi vipi nyumbani bila ndizi. Lakini wewe uliofiliwa hufikirii kula, hufikirii kunwa, hufikirii kununua, hufikirii kuuza, wamfikiria nani? Huyu maiti. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwaambia watu wakati wa kuswali, fa akhlisu lahu dua, yani muombeni dua kwa ikhlas. Sasa hakuna mwenye ikhlasi nzuri kama yule alofiliwa, yule ndo anayestahiki zaidi. Hata imamu wa msikiti hawezi kwambia hey, mimi ndo taswalia. Hichi si kibula, hii ni janaiza. Mwenye haki ni yule ambaye aliyoko ndani ya janaiza, baba au nani, mtoto. Sawa we mume, sawa we mke. Lakini sasa kwa sababu nikifa mimi sina haja kuzengelewa mume, kwa sababu mimi mwenyewe mume. Lakini masala amekufa ni mwanamke, mume naye ataka kuonesha kwamba mimi ndio mume wake. La, hapo si mahala pako. Waweza kuomba kama mume kwamba naomba huyu maiti aswaliwe msikiti wetu, naomba huyu maiti azikwe shambani kwangu, au azikwe nyumbani kwangu, azikwe Makaburi ya kwetu. Hayo maombi waweza, lakini kama amri, kama mume huna amri. Napenda ifahamike vizuri masala kama haya. Kwa hiyo wakati anapokufa mwanamke, mume kama mume, yeye haki yake ni mirathi aisubiri, lakini haki ya kutoa amri nani ataswalia, mwapi atazikwa, ni mzazi. Baada ya mzazi, yani baba, baba haswa. Hakuna baba, nyinyi maami subirini kando, ami subirini. Wajua maami wana sehemu wapenda kujiingiza na sipao, poleni, lakini ndio kweli. Katika kuzika baba, babu, mtoto. Katika kuozesha baba, babu, ndugu, ami bado. Msiwe na maharaka maami. Maami wapenda sana kujiingiza ingiza mahala sipao, wakatoa na amri, mimi ndio ami yako. Ndio wewe ni ami yangu na kuheshimu, lakini wewe washindwa na bradhangu. Sasa mimi ukhti yangu akitaka kuolewa, mimi ndo na haki kiwa babangu hako kushinda ami yangu. Hata ami yangu baba na mama hana haki ya kutoa idhini ikiwa mimi niko hai, ndugu wa kwa baba na mama, hata ndugu wa kwa baba. Bal kwenye kuozesha mtoto wangu ana pawa kushinda ami yangu. Mtoto si mimi ni ndugu wa baba na mama, mtoto wangu ana pawa kwa anti yake. Si utakuwa ni anti yake, maana tuna shangazi wengine hafahamu. Anti yake anayeolewa, ami hana pawa kushinda mtoto wangu, lakini maami hupenda kurungilia ingilia la. Kwa hiyo katika kifo mwanzo ni baba, babu, watoto, watoto wa ule mama, ule maiti alokufa. Haya ni masala nimependa kuyagusia. Almarhuma akiitwa Hafsa, mzee wake yuko hapa Khamis Atuf, aomba kama kuna mtu yoyote tupeke salamu, maana yake itakuwa hakukosea wanaume, asamehewe, na kama kuna dhima yoyote yeye ameitukua babake marhuma, Mwenyezi Mungu atamrahamu, amfutie dhambi zake, amweke pema penye wema, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Manake watu zombo henda kweli jamanini, si machezo, watu henda kweli kweli, ilobaki nkujiandaa tu kila namna. Yani siku hizi kuna msimu hungia ukawa wazee wazee tu, lakini sasa kumekuwa timu ni mix, vijana barobaro, watu wastani, watu wazima, wake kwa waume. Kwa hiyo ni kujiandalia. Limithli hadha fa'iddu lahu, Mtume swalla sallam asema mfano wa haya yatakiwa tujiandalie. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.